Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Familia ya mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Chania yasema mwalimu huyo aliuawa kwa ugonjwa wa mshtuko wa moyo na wala sio COVID-19 kama ilivyosemekana hapo awali. Edmond Mwadime na mengi zaidi.
Familia ya mwalimu mkuu wa Chania yasema alifariki kutokana na mshtuko wa moyo na wala sio COVID-19. Familia ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana Chania imefutilia mbali madai kuwa jamaa wao walifariki dunia kutokana na virusi vya COVID-19. Alan Macharia alianguka na kuzirai Alhamisi ya Julai tarehe 23 mwaka huu 2020 akiwa kwenye mkutano shuleni na wanachama wa bodi ya shule. Iliripotiwa kuwa huenda Macharia alifariki dunia kutokana na virusi vya korona, ila baada ya kufanywa vipimo imebainika kuwa mwalimu huyo aliangamizwa na mshtuko wa moyo. Taarifa imethibitishwa na bintiye ambaye pia alisema babake alikabiliwa na ugonjwa huo mnamo mwaka 2017. Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Simon Wahome alisema marehemu alikutwa na matatizo ya kupumua akiwa ofisini mwake na alizirai muda mchache baada ya kufika kwenye gari lake. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Thika ila alifariki dunia kabla ya kuhudumiwa na madaktari. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Edmond Mwadime.
Vifo 14 vimeripotiwa kutokana na maradhi ya COVID-19 na kufikisha idadi ya vifo hadi 299. Salmin Said anatujuza zaidi.
Kenya hii leo imepoteza wagonjwa 14 kutokana na maradhi COVID-19 na kufikisha idadi ya vifo vinavyotokana na maradhi hayo nchini kuwa 299. Akitoa takwimu za kila siku za maambukizi ya maradhi ya COVID-19 akiwa jijini Nairobi, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa wagonjwa hao walifariki wakiwa katika hospitali tofauti tofauti humo nchini ndani ya saa 24 zilizopita. Kulingana na mkurugenzi katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth, kati ya wagonjwa waliofariki 9 walikuwa na magonjwa mengine tofauti kama kisukari na saratani. Aidha, mfumo wa kuuguza wagonjwa wakiwa nyumbani umesisitizwa kwa kuwa kufikia sasa hakuna mgonjwa aliyefariki akiwa nyumbani. Wakati huo huo, visa vipya 606 vya maambukizi ya maradhi ya COVID-19 vimethibitishwa hii leo na kufikisha idadi ya jumla maambukizi kote nchini kuwa 18,581. Hii ni baada ya sampuli 4,888 kufanyiwa vipimo ndani ya saa 24 zilizopita. Kufikia sasa sampuli zilizofanyiwa vipimo kote nchini ni 284,500. Akitoa takwimu hizo, Kagwe amesema kati ya visa hivyo 583 ni Wakenya na 23 ni raia wa kigeni. Aidha, 409 ni wanaume, 197 wanawake, ambapo mgonjwa mwenye umri mdogo ni mtoto wa miezi 4 huku mkubwa zaidi akiwa na miaka 84. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 448, Kiambu 54, Kajiado 25, Machakos 16, Uasin Gishu 11, Nakuru 11, Kericho 9, Busia 7, Mombasa 7, Garissa 6, Bomet 3, Nyeri 2. Huku kaunti za Narok, Nandi, Embu, Lamu na Murang'a zikinakili kisa kimoja kila kaunti. Wakati huo huo, watu wengine 75 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha idadi ya waliopona kote nchini kuwa 7,908. Kagwe amesisitiza haja ya Wakenya kufuata masharti yaliyowekwa hapo jana na Rais Uhuru Kenyatta, akisema kuwa ndiyo njia ya pekee ya kudhibiti msambao wa maradhi hayo. Aidha, ametaja kuwa idadi ya walioambukizwa maradhi hayo ni vijana, akiwataka kuzingatia na kuwa makini kila siku. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Nampisha Derek Omondi atujuze yanayojiri viwanjani.
Shukran sana mwenzangu Nixon Kusema, nikitumai kuwa uko mzima buheri wa afya, msikilizaji wa 001 FM Uketo wa Mwambao. Karibu katika habari zetu za michezo. Mimi ni Derrick Omondi. Jurgen Klopp wa Liverpool ametawazwa kocha bora wa mwaka katika tuzo za chama cha wakufunzi wa soka ya Uingereza. Kutuzwa kwa Klopp kulichangiwa na mafanikio yake ya kuongoza Liverpool kunyanyua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza msimu huu wa miaka 2019 na 20 baada ya miaka 30 ya kusubiri. Na kwingineko ni kuwa forward chipukizi wa PSG Kylian Mbappe atakosa robo fainali ya klabu bingwa Ulaya UEFA itakayokutanisha na Atalanta ya Italia jijini Lisbon, Ureno mnamo Agosti 12 mwaka 2020. Mbappe alipata jeraha baya la kifundo cha mguu wa kulia wakati wa fainali ya kuwania taji la French Cup. Na katika mishemishe za hapa na pale ni kuwa kipa wa Chelsea mzawa wa Hispania Kepa Arrizabalaga yuko radhi kupunguziwa mshahara wake hadi asilimia 30 ili kufanikisha uhamisho wake hadi Sevilla au Atletico Madrid ili mradi tu aepukane na dhihaka za mashabiki wa Chelsea. Na tukimalizia ni kuwa rais wa Barcelona Josep Maria Bartomeu amesema hana shaka kabisa kwamba forward na nahodha wao matata mzao wa Argentina Lionel Messi atatia saini mkataba mpya atakaopokezwa na miamba hao wa soka wa Hispania. Natamatisha habari zote za michezo, msikilizaji wa 001 FM. Huu ni Uketo wa Mambao, mimi ni Derrick Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Mungu Baba. Jina langu ni Nixon Kusema.
Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.